A surprise sababu nimekuja kati Lava Lava ametoka hapa airport and nimekasirika vibaya sana because right now toka tuanze kusema hatutaki wa Nigeria nchini, washaanza kutuletea nini wa Tanzania hapa. You know, it's not happy seeing other artists wenye wanakuja Kenya kuja kuperform just like that. Kenya, wasanii wa Kenya ndo walikuwa wanaanza ile story ya unlock the country. Wakati wa kukuwa na mashow za kukuwa na curfew, ya kukuwa na story ya lockdown. President akasikiza our nini kilio chetu aka unlock. But sasa mapromoters wanakimbia nje, wanaenda kuchukua mawasanii kutoka nje wanawaleta huku wa perform. Wa Nigeria tulisema tuwataki, saizi washaanza leta wa Tanzania. Show ya B Club ya Lava Lava, mi swali yangu ni moja, kwani Nyashinski haezi jaza nini hiyo nini ni B Club Nyashi Embarambamba haezi kujaza nini ni club, eh? Akina nini Prince Indah. So ni guys, nataka tu kusema mi sijasikia raha venye mapromoters wanakimbilia nje wanaenda kuchukua wasanii wa nje na Kenya tuko na wasanii mwenye mnaenda kuwachukua, nchi yao hawakuwa na curfew, nchi yao haikuwa na hata lockdown, nchi yao it was free. Tanzania walikuwa wanafanya show every day every night. Sasa hao wanakuja ni kujoyride freedom yenye tulikuwa tunataka. Si poa, si poa. Na nataka wasanii wenzangu muungane na mimi. Hii kitu tunafaa tuianze tu from scratch. Na si poa msanii kutoka nje akuje kwa nchi yako, wewe kama OG unaitwa pale curtain raise. Hiyo si poa. Sasa wewe tuseme, let me give you a good example. Nviiri ni msanii mkubwa, anaenda curtain raise ya Nigeria mwenye huko ni upcoming omkwao, anakuja hapa hivi anamnini curtain raise. So tunataka wasanii muungane na mimi cause hii kitu nikifanya mimi peke yangu itakaleka joke. Lazima tu fight. Mi kama entertainment critic officer nimesema hiyo si poa. And let Lava Lava kuwe msanii wa mwisho kukuja. Venye tulisema tutaki wa Nigeria, pia hatutaki wa Tanzania. Kwanza wasanii wa Kenya wapatiwe show, akina Odi wa Murang'a, X-Ray, Benwa Githae, unapata hawa sasa wapatiwe show kwanza, ndio waende watafute wasanii wa nje wakuje. Na Lava Lava kuna bahati sana mimi sijampata.
Buda, unajua si uko common sana mkinichekesha.
He's so lucky kwa sababu ili wallahi angeingia. Hii si ati ni kipindi angeingia. Angeingia. Na nasema Lava Lava is so lucky, nimejua tu ilikuwa ghafla, so we were just coming na kulikuwa na jam hapa Mombasa Road. He was so lucky mwenye Alec nimepata wakati ashaenda. Yeah.
So vile sahii amekuja na ako Big Club, kuna kitu unaenda kufanya ama utachorea hivi?
Big Club I'll be at nini nitakuwa hapo not unless ni nyimwa access. Sababu unajua Big Club it's a private nini property, but ingekuwa airport ni it's a public property, anyone can come, na ni Kenyans hawawezi nyimwa kuingia kwa airport. Sasa ningemzuia hapa, but venye ameshaingia, acha ingia afanye show yake aende. Lakini next time tafadhali promo, next time tafuteni wasanii wetu wa Kenya, Juliani na Lilian, mnachatua kula kunini kuna mama za watu mko mupatie show. Si poa jamani, si poa kabisa, hiyo si fiti.
Anaanza mbaya mbaya.
Yeah, labda Vincent Mbayo tuambie, umesema kuanzia leo hutaki wasanii wa nje.
Si kuanzia leo, ni kuanzia kitambo sana. Yeah.
So ni mikakati gani ile umeweka labda ndo wengine wasiingie?
Mimi sasa ndakuwa hata sijui kama kuna nyumba hapa ni around airport, ndio wakiingia wanapata tu na mimi hapa. Lele kikwe tu drama kipindi. Sababu unajua nini, freedom inaanzanga na msemo mmoja. Alafu wasanii wengine wanakuja. Umeget? Wasanii wako topo hivyo kwa social media, hatutaki wasanii wa Nigeria, hatutaki wasanii, lakini hamkuji kwa ground. Umeget? Mimi wako na bahati sana, Lava Lava ako na bahati sana, nimechelewa. Nimekuja nikapata ametoka na Range Rover hapa.
Asking
Ako na bahati sana.
Vincent.
Yeah.
Yeah, putting aside the story ya Lava Lava, there's the current trend na wewe unajiita wewe ndio una sanitize hii mitaa siku hizi.
Yeah. Yeah, no entertainment.
Yeah, entertainment. The story of Eric Omondi and Jackie Maribe, what do you have to say about it?
Hiyo story ya Eric Omondi na Jacqueline Maribe and me by this sijasikia fiti kabisa. Na Eric Omondi nataka kumwambia hiyo ni kitu venye amefanya. Yes, ilikuwa ni kipindi, but at the end of the day amepoteza mafans dem. Amepoteza female fans wengi na pia amepoteza ma corporates zenye walikuwa wanafaa kumtafuta ya ma brands akina Jacqueline nani ni Maribe. And Eric Omondi what, but mimi hata nashangaa ni nini Eric Omondi hajai Fanya hii dunia. Eric Omondi can do anything, anything. Ashaiswim hata nini naked. Do you remember? Eric Omondi ashaiswim. So Eric Omondi right now kitu amebakisha tu kufanya, I think ni nini, kujiua, like aji commit suicide afanye, because if ashaitumia, if ashai nini, if ashawahi commit suicide asha.